Kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Spika wetu Mama Tulia. Kwa kweli spika wetu unatulea vizuri, unatujenga vizuri, lakini leo tumeweza kusimama kwa sababu unatuvumilia, lakini unatuongoza. Tusingeweza kusimama leo kuchangia hoja hii, ni malezi yako Mama Tulia. Nikwambie Mama Tulia, una vijana wazuri, lakini una wanawake ambao wanajiamini, ambao wamelelewa, wamefunzika, na tutaendelea kusemea serikali yetu inaongozwa na Mama Samia kwa yale mazuri, sababu tunazo, vigezo vipo na uwezo upo wa nchi inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nianze kuchangia hoja yangu kwa kuzungumzia suala la ukatili wa kijinsia ambao unagusa jinsia zote, wakiwemo watoto wa kike na kiume, lakini pia sisi wanawake, lakini vikongwe vilivyokuwa havina hatia. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeguswa sana na jambo hili. Kwa hiyo mimi nimesema nilichangie hili kutokana na wimbi kubwa la ukatili huu unaoendelea siku hadi siku. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu serikali yetu namna inavyoendelea kupambana na haipendezeshwi na vitendo hivi vinavyofanywa na baadhi ya wachache ambao wanajifanya wamezima data. Jambo hili halikubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili halikubaliki kwa sababu taifa limekuwa likiongeza nguvu kubwa kuwekeza katika suala la afya ya watoto hawa, suala la uchumi, lakini suala la kuhakikisha wasome. Lakini wanaweza kuimarika vipi kama wanatokezea wachache wanaojizima data kuwafanyia ulawiti watoto? Haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na wimbi la watoto ambao wako shuleni na nje ya shule wanafanyiwa ulawiti pasipo na hatia yoyote. Watoto hao wamekosa raha, eh? Baadhi ya walimu wanahusika. Jambo hili halileti afya. Kwa hiyo tunafahamu serikali ipo sheria ambayo inawabana, lakini imeonekana, Mheshimiwa Naibu Spika, imezoeleka. Kwa hiyo sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali, ipo haja ya kubadilisha sheria hii ili kuwahasi hawa wote ambao wanafanya kwa makusudi. Haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, matukio haya ni mengi sana, na kwa kweli Watanzania yanatuumiza, tukiwemo wanawake. Tunashuhudia vitoto vichanga vinatiwa kwenye maji, vinabakwa, vinachinjwa, hatujui kwa nini. Tunakwenda wapi jamani? Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Watoto leo wamekuwa hawana haki ya kucheza, hawana haki ya kusoma, hawana uhuru wa aina yote. Lakini taifa hili linalotegemea hawa watoto wa baadaye ndio waje wawe viongozi wa nchi hii. Leo ikiwa wanatoka wachache wanajizima data, wanawaharibu, wanafanyia ukatili, huu ni unyama wa kiasi gani? Mheshimiwa Naibu Spika, nasema haya kwa machungu makubwa kama mwanamke, kama mama, kama mzazi, lakini inauma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapambana usiku mchana. Tukijipima sisi bora tunapumzika, tunakaa kama yeye anavyohangaika kututafutia Watanzania maisha bora. Inakuwaje wanakuja wachache wanatuvuruga akili zetu kuwaharibu hawa watoto? Niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ifanye kazi yake, ifanyiwe mabadiliko ili vitendo hivi vikome. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo haya ni mengi na ni makubwa, yanahusiana na udhalilishaji wa kijinsia wanawake, watoto wa kike na kiume, na nimeshaeleza, na naamini serikali yangu tukufu ni serikali sikivu na itafanyia kazi.
Yuboxtv.